Ni vigumu kumtambua. Mwingine kaimba rafiki yako ndiye nani? Yaani kumtambua adui kwa mkono, unasema huyu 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 huyu, ni vigumu. Mke wako unayelala naye usiku anaweza kuwa adui wako wangapi? Mume wako anaweza kuwa adui wako wangapi? Watoto wako wanaweza kuwa maadui zako wangapi? Unaweza zani umekimbia wale wahuni, lakini unapofika kwenye mtoto wako anakuingiza kisu kwenye tumbo. Adui wako haonekani kwa macho, haujui adui yako. Adui mkubwa yule shetani. Shetani ni adui wako wangapi? Wa kwanza, adui wa Wakristo wote duniani ni nani? Ni shetani. Unaishi unapojua adui anakufuata. Adui yule anakufuata mahali kote. Ukaapo kanisani, shetani lunakufuata tu, lunaingia ni mawazo erwe saha pasteri ama uecho ama wazaji, lunaingia, lunafika nyumbani, lunaingia kwenye chumba chako, lunaingia kwenye salo yako, lunaingia kwenye kazi unayoifanya. Shetani ni adui mkali kuliko M23. Shetani ni adui mbaya sana kuliko wote ambao tumewajua. Na yeye kwa kupiga vita, anapiga vita vya juu kuliko hivi ambavyo tunaviona hapa. Na akipiga vita anapita kwa wale wanaozunguka pamoja nawe, anapita kwa vitu vinavyotokea mbele yako, anapita katika mume wako, anapita katika mke wako, anapita katika watoto wako, anapita katika watu wako unaowazunguka, wale mnaoimba nao, mnaokaa nao kanisani. Shetani anapita, wale mnaoshinda nao kazini. Na lengo la shetani ni kwamba tuache kumtegemea Mungu. Lengo la shetani kwako ni kukata tumaini lako, kwa sababu anajua akikata tumaini lako mama, akikata tumaini lako baba, akikata tumaini lako kijana, dada, akikata tumaini letu, hatutamwona nani? Bwana. Haleluya! Shetani ni adui mkubwa sana, na yeye akiingia, yeye hakuja anapoleta fujo kama wale wajambazi wengine wanaotujia. Yeye hakuja na bomu du, hakuna. Hakuji na silaha pa, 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 pa. Prrr. Hakuna. Yeye akija anavaa ngozi ya kondoo. Akija anatokea sauti ya amani, jambo, sauti ambayo imetakata. Na lengo la shetani kwa sauti yake hiye, anatamani aingie, na akikaa, akifanya nini? Akifanya nini wa vijana? Akifanya nini waimbaji? Mmelala mnasikia nini? Shetani yule akifanya nini wa mama? Akikaa haondokake. Angalia kwa pembeni yako, muulize, je, hajakaa? Hajakaa. Mzee, hajakaa shetani. Akikaa unaweza beba virago. Tunatoka hapa Kirumba, tunakimbia Kase, tunakimbia sijui Miobwe, tunakimbia sijui Chisumbiro, tunaenda sijui Masereka, tunaingia Kipese, tunaenda mpaka Butembo. Yeye akikaa unambebaka unapokimbia hata vitu. Unakimbia virago shojipasha yemukama, unakimbia wakimbizi.
Lakini yeye akikaa anaendaka na huyu tutebeta moto, unakimbia. Yeye amefanya nini? Haujamwikalisha. Wageni wetu, katika hali ya tabu hii ya ukimbizi, fanya juu chini, usikimbie na shetani. Amina. Ndugu zangu na dada, washiriki wa Kirumba, katika hali hii ya hoga, usikimbie na nani? Na shetani. Ukikimbia inaweza tokea wanawaambia tumekimbia, lakini fanya juu chini. Nikikuita unasema umekimbia, niambie haukukimbia na nani? Amina. Unaweza kimbia, unaenda. Ombi langu usikimbie na nani? Shetani. Ambia mwenzako utetwa mabetebete isiwatawetana shetani. Mbona uambie huyu hapa? Ambia huyu pale. Amina. Ukikimbia tusikimbie na nani? Kwa sababu atakaye kupokea atakuwa amepokea nani? Atakaye kusalimu atakuwa amemsalimu nani? Shetani. Atakaye kupa maji ya kunywa atakuwa amepatia nani maji ya kunywa? Atakayesema jambo atakuwa amepatia jambo nani? Tukikimbia Kirumba, tusikimbie na nani? Wakristo wapendwa, fanya juu chini. Ukikimbia, ukilia machozi, ukilia, usilie shetani anapokuwa wapi? Moyoni. Utakuwa umepoteza, na ingelibakia hata unabaki kwenye vita kuliko kutambaza nani? Shetani. Shetani yule akiingia, lengo lake anapenda abaki, asiondoke. Tuombe sana ili asiingie. Wakati unapokuwa unajiuliza maswali mengi, umeacha mashamba kwa upande yule mwingine, umeacha hujui jamaa mwingine alikimbia wapi, umepoteza vitu, haujui nyumba yako ni nani anayeishi ndani sasa. Fanya juu chini, shetani asipate mwanya. Ukikimbia, usikimbie na shetani. Yule ndiye adui wa kwanza, anasababisha vita, anasababisha kupoteza, anasababisha mauaji, anasababisha mateso. Yule anayekuwa nyuma ya vita vyote ulimwenguni ni shetani. Na wewe unaweza kukimbia unapokuwa na shetani wako, kumbe uko nyuma ya adui. Lakini ukiacha Yesu ndiye atawale, hata tunaweza kukimbia, tutakimbia. Yesu anapotawala itakuwa ni tumaini. Amina. Ukilia utalia na tumaini. Ukipoteza mbuzi, vitu vyako vyote utavipoteza unapokuwa na nini? Na tumaini.